Bwana, tupo kwenye dirisha dogo la usajili wa NBC Premier League. Tunafahamu Yanga wameweza kusajili wachezaji na wameweza kuwatangaza kama wawili hivi, lakini kwa upande wa Simba na Azam pia waliweza kumtangaza Ibrahim Ajib, lakini kwa upande wa Simba bado hatujasikia mchezaji yote ambaye akitangazwa kwamba amesainiwa, tofauti na kwamba tumesikia tu ama pia habari ambazo zipo ni kwamba Ahmed Ali ametangazwa kuwa afisa habari wa klabu ya Simba Sport Club, ni kuchukua nafasi ya aliyekuwa kabla alikuwa ni Haji Manara, lakini pia akaja Ezekiel Kamwaga kama kaimu. Hatimaye sasa Ahmed Ali ndiye afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sport Club. Kabla sijaendelea, nikukumbushe hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, asante wewe pia ambaye umetufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujafanya hivyo, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Bwana, habari ambazo zipo kwa sasa ni kwamba usishangae katika usajili huu mdogo wa dirisha dogo hili la Tanzania, tuite NBC, ukamwona Mukoko Tonombe akiwa amesajiliwa pale, kwa sababu moja kati ya maneno ambayo pia niliweza kuyanukuu kutoka kwa meneja wake alisema kwamba mkataba wa mchezaji wake ambao umebaki hawezi akaongeza mkataba tena pale Msimbazi. Sasa usishangae na ukastajabu kwamba Mukoko akiwa amesajiliwa pale Msimbazi. Hizo ni habari ambazo zipo, japo ni tetesi tu za soka, lakini lisemwalo lipo, wanakuambia wenyewe Waswahili, kama alipo basi linakuja. Endelea kukaa na sisi kwa update kama hizi, na mambo yanaweza kama mazuri tu na muda wote akaweza kutangazwa, kwa sababu pia walizosema kuanzia Januari 2 ya kuendelea basi watafanya mambo makubwa. Lakini pia CEO wa Simba Barbara alisema kwamba ataweza kuchukua ama kama bodi ya klabu ya Simba Sport Club wataweza kuchukua maamuzi magumu ya kusajili kipindi hiki hapo. Ameshachana na Ibrahim Ajib, lakini pia Duncan Nyoni. Sasa nani ambaye anakuja? Mukoko Tonombe unaweza kumuona muda wote. Hii ni Simba wenyewe wanaamini kwamba wakiamua jambo lao hakuna wa kuwazuia. Endelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, lakini pia YouTube. Tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Sina la ziada na kuomba tukutane kwa wasaa mwingine. Asante.